Unaangalia Maswa Digital TV. Usisahau kusubscribe, kulike, comment na kushare ili uwe wa kwanza kupata habari zetu.
Dozi imekamilika. Daniel Cadena, kocha wa makipa, alikuwa Azam FC, ndo alikuwa anawafundisha wale magolikipa walikuwa wanafungwa magoli ya mbali.
Magoli ya mbali.
Sawa, ametangazwa Simba Sports Club. Wa pili ni Colonel Hartman, kocha wa utimamu wa mwili, lakini pia ni Michael Gend, meneja wa timu, mkuu wa sayansi ya michezo. Watatu hao tayari wametambulishwa Simba Sports Club.
Jina langu ni Mika Likendia, the new head of sports science at Simba Sports Club. Kwanza kabisa naipongeza uongozi wa Simba kwa kunipa nafasi ya kuja kuhudumia klabu hii mashuhuri. Ni furaha na heshima kubwa kwangu kuwa hapa na silichukulii tendo hili hivi hivi. Niko hapa kujitahidi kusaidia kocha mkuu, wanasoka na pia uongozi wa club tunapotazamia kuwa na majira yenye mafanikio.
Naye, endelee.
Sawa, tunazidi kusonga mbele. Ni watu watatu hao wameshatangazwa, lakini jambo la kushangaza, kocha wa magolikipa ambaye alikuwa Azam FC ndio katangazwa pale Simba Sports Club baada ya kutemwa na Azam FC. Lakini pia mtaalamu wa sayansi kama ulivyomsikia, kocha mpya wa Simba Sports Club ambaye sasa inasemekana ni pendekezo la kocha Robertinho. Vipi hizi safu ya watu watatu hawa?
Kocha anapokuwa kwenye timu fulani, naye pia anajaribu kutengeneza profile yake kwenye timu fulani.
Sawa sawa. Mm.
Lakini profile kuitengeneza inaambatana na benchi la ufundi. Kwa mimi naamini kwamba kama kweli Robertinho ameweza kupendekeza moja kati ya majina ambayo ameweza kusajiliwa na klabu ya Simba hasa kwenye benchi la ufundi, maana yake ni pendekezo la kwake. Simba wao wanachokifanya ni kwenda kutimiza matakwa ya kocha. Kocha anataka nini? Sisi tunamletea.
Mm.
Hasa tukimletea mwisho wa msimu tukimaliza kama msimu ambayo tumemaliza 2021, 22, 22, 23.
Mm.
Ikitokea tukimaliza hivyo tumuulize kwamba wewe bana ulihitaji tukuletee wachezaji wa nani, wachezaji ambao wana ushawishi, wana ushindani mkubwa kwenye timu ambazo wanatoka kwenye ligi sambamba na sambamba kwenye timu ya taifa.
Mm.
Tumekuletea. Halafu hapo hapo ukatuambia kwamba katika benchi lako la ufundi kuna upungufu, tukuongezee mtu mwingine, tumekuongezea. Hebu tuhoje, tukwambie, tuambie ni kwa nini timu haijafanya vizuri.
Mm.
Manake kama Simba wasingeweza kumtimizia yale matakwa ambayo anahitaji Robertinho, kuna uwezekano wangeweza kuwakwepa kwamba mimi niliomba kwamba mnisaidie mtu wa uchambuzi ama uchambuzi wa kwenye michezo.
Mm.
Lakini ukitoka hapo niwaambia kwamba jamani, niongezee kocha manani wa magolikipa.
Mm. Mm.
Kuna uwezekano kweli mkubwa katika timu ambayo aliyokuwepo. Unajua bana, katika uongozi huu unawezekana ukawa kiongozi, lakini staff wako ama mmoja kati ya members wakawa ndo watu ndo wakawa wanakuangusha.
Mm. Sawa sawa.
Alikuwa pale Azam atukatai.
Mm.
Azam hiyo ambayo tunazungumza kina Hamada, watu wanafunga magoli ya mbali,
Hamada.
Mm.
Magoli ya ovyo ovyo ya kwenye kwapa.
wanafunga magoli ya hovyo, hadi kwenye kwapa magoli yanapita, watu wanafungwa.
Goli la kwenye kwapa yani.
Lakini sasa hatuwezi kumjaji kwa sababu kuna uwezekano kweli mkubwa alikuwa kwenye timu, akawa kwenye moja kati ya benchi la ufundi ya klabu ya Azam, lakini kila ambacho alikuwa anakizalisha kuna uwezekano mkubwa kocha alikuwa hakubaliani naye, kwa sababu kumbuka, katika benchi la ufundi kocha ndiye mwenye maamuzi ya mwisho kwamba ni mimi ndo ambaye ninayemwanzisha.
Mm. Mm.
Unasema kwamba kocha si nini nini Ahmed Ali huyu hapa kwanza.
Ni kocha mwenye wasifu mkubwa, ni kocha mwenye uwezo mkubwa, ni kocha wa kiwango cha hali ya juu sana, lakini hajapata kutumika vizuri na ndio maana hajulikani vizuri, lakini nikuhakikishie tu kwamba ni kocha mwenye uwezo wa kitofauti sana, ni kocha mwenye uwezo wa hali ya juu. Bahati mbaya sana alikuwa hajapata platform nzuri ya kuonesha uwezo wake. Kwanza ni kocha mwenye leseni A, yani leseni A ya coaching, Bwana Daniel Cadena anayo. Hiyo peke yake inakuonesha huyu mtu sio wa dunia hii ya tatu, ni mtu wa dunia ya kwanza huko. Lakini huyu Cadena ni kocha ambaye amepita vilabu vingi, amepita Betis Deportivo ya Hispania, sio Deportivo ya maeneo mengine.
Kama ulivyosikia Ahmed Ally akimzungumzia vyema sana Kadena.
Kuwa na leseni A sio hoja. Hoja ya msingi ni kwamba baada ya kuwa na leseni A, kipi ambacho unakizalisha? Tumeshuhudia kuna makocha wengi sana mpaka leo tunapozungumza hapa kuna makocha kina Jose Mourinho kipindi kile wanatimuliwa.
Wengi sana.
Huyu kocha Jose Mourinho sio kwamba ni kocha ambaye ni mdogo, ni mkubwa. Luis Enrique ambaye juzi katangaza pale PSG ni kocha mmoja mkubwa sana, tena mwenye profile moja kubwa sana, lakini wakati mwingine anatimuliwa kwa sababu anafanya vibaya.
Tena kwa kuambiwa ondoka.
Kwa hiyo hoja ya leseni A tuitoe. Umezalisha nini pamoja na leseni yako A?
Toka.
Ndio hiyo hoja ya msingi tuiangalie kwa wanasimba.
Sawa bwana.
Sikatai kwa sababu hii ni pendekezo, la kocha, hatukatai. Tumpe nafasi. Kuna uwezekano kweli alikuwa kwenye uongozi wa Azam, kukawa na sintofahamu baina ya kwake na benchi la ufundi, hasa kwa head coach.
Sawa, sawa.